Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes ya bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo wa kirafiki, ambapo mchezo huu utachezwa katika dimba la Azam Complex liliyopo katika maeneo ya Chamazi mkoani Dar es Salaam. Ifahamike mchezo huu utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya wananchi, yani Young Africa Sports Club, ambapo watakwenda kucheza na timu ya taifa ya Somalia. Kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo maalum ambao umeweza kuandaliwa na viongozi wa Yanga. Hii ni kwenda kusaidia ni mchezo maalum wa kirafiki ambao umeandaliwa kwa hisani ya kusaidia taasisi ya Ali Kimara Rare Disease Foundation dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club wameamua kucheza mchezo huu ili kwenda kuisaidia hii taasisi ambayo inashughulika na kupigania haki za watu, bila kusahau kwamba taasisi hii ni miongoni mwa taasisi ambayo inahusika na kupambania yale magonjwa sugu ya wanadamu. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kuja na kampeni ya kwenda kucheza mchezo huu ili hela zitakazopatikana watakwenda kuichangia hiyo taasisi ya Ali Kimara Rare Disease Foundation. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, kocha Mohamed Nasri Nabi atakwenda kutumia nafasi hii kukipima kikosi chake ili wachezaji waendelee kukaa katika fitness, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa tunavyoongea, Yanga watakuja kucheza tena mchezo wa ligi kuu tarehe 19 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanatumia nafasi hii kuendelea kujiimarisha na kujiweka fiti kwa ajili ya michezo ya ligi kuu na michezo ya kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Kabla tuendelea mbali, kwa sababu mchezo ni mkubwa sana, unakwenda kukutanisha timu ya taifa ya Somalia na timu ya soka ya Tanzania Yanga Sports Club. Kama unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi siku ya leo, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Na hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Kama kawaida, kocha atakwenda kumwanzisha golini siku ya leo Abu Twalib Msheli. Abu Twalib Msheli ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha timu ya soka Yanga, lakini uimara wa Djigui Diarra unamfanya golikipa huyu kuto kupata nafasi sana. Kwa hiyo siku ya leo Abu Twalib Msheli atakwenda kusimama katika lango la timu ya soka ya Yanga Sports Club, na kama kawaida Yanga watakwenda kutumia mabeki wanne. Fullback namba 2 siku ya leo atakwenda kusimama Jumaa Shabani Soda ya Bemba, na fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo atakwenda kusimama Farid Mussa Maliki, na ifahamike namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Dickson Job, na namba 5 atakwenda kusimama fantastic captain, team captain, hapa tukienda kumwongelea Bakari Nondo Mwamnyeto. Na huo ndio ukuta wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Abu Twalib Msheli. Lakini Yanga atakwenda kutumia viungo wawili kama kawaida. Namba 6 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Ifahamike nambari 8 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Nao ndio viungo ambao kazi ya Aucho itakuwa ni kuipush timu kwenda mbele, huku Bangala yeye atakuwa akisaidia na back four ya nyuma. Lakini kwa upande mwingine viungo watatu wa mbele wa Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike Yanga Sports Club watakwenda kutumia mawinga wawili na kiungo mmoja mshambuliaji. Kama kawaida, nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha timu ya soka Yanga. Na nambari 10 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Na nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane. Lakini kwa upande mwingine ifahamike nambari 9 mastreka wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya timu ya taifa ya Somalia atakwenda kusimama Heritier Ebeneza Makambo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, ukiwa ni mchezo maalum ulioandaliwa kwa ajili ya kwenda kuisaidia moja ya taasisi kubwa inayohusika na kupambana na magonjwa sugu nchini Tanzania. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na kikosi hiki. Nenda neno la comment ka comment, na kama unaamini Yanga siku ya leo atapata ushindi, hebu gonga like hapo chini kisha twende sawa. Asante, bye bye.